Mimi nakwambia kweli.
Simba hao hao wamesafiri kuelekea nchini Sudan, lakini wameondoka pasipo Josh Onyango na Sadio Kanouté, na mwenyewe pia amebakia katika ardhi ya Tanzania kwa matatizo fulani fulani tu hapa. Je, swala hili la Josh Onyango kuchukua barua na kupeleka katika uongozi wa klabu ya Simba na kwenda kuomba mkataba aliokwisha kuusaini uende kuuvunjwa, je, hii mnauonaje eh? Josh Onyango huyu mwamba huyu aliweza kuwasaidia Simba mpaka mzunguko wa mwaka jana na kumaliza katika nafasi ya pili.
Ndio nataka kumwambia kitu kimoja, ndio maana nasema kwamba mashabiki wa Simba wana tatizo. Mwaka jana Simba alifungwa magoli 4 ambayo sababisha kupoteza ubingwa wao. Kama kumbuka mechi ya Kagera, mechi ya Mbeya City, mechi na Prison. Magoli yote kutoka kwa Inonga. Kwa Inonga alikuwa anafanya makosa, Onyango alikuwa anafanya clean, anakuwa anafanya ndio. Lakini pamoja na Onyango kufanya kazi kubwa kuliko mwingine, anaimbwa mwingine. Huo ndio unaitwa usonji. Umenipata? Yule mimi nakwambia Josh Onyango manake ana akili. Hajamlipa mpaka leo, hajamaliza mkataba wake ambaye amesaini mkataba miaka 2, hajamaliza hela zake. Anataka avunje mkataba aondoke. So kama anataka kuondoka bwana, anataka avunje mkataba ambao amesaini nusu. Na Onyango ataondoka na atapata timu nzuri. Hem, niambie kati ya Inonga na Onyango, Inonga, Onyango na Otala, nani beki mzuri? Onyango ndiye amesaidia Simba msimu uliopita, makosa mengi ya Inonga yamefunikwa na nani? Na Onyango. Msimu huu umeona katika ngao ya jamii Onyango hajakuwepo, watu chochoni Inonga pale pale. Watu wanapitia kama kijiji, mmoja wa kwanza, wa pili, wa tatu goli, mtobo goli. Msimu uliopita Onyango akawa anafisha makosa ya Inonga. Kwa yule ambaye amesaidia Simba, ndio huyo huyo amefanyaje? Ndio huyo amemuondoa. Hata msimu uliopita wewe mmoja Ben Morrison ndio amebeba Simba, ndio huyo amemuondoa. Yaani Simba ndio matatizo hayo ambayo mimi nakwambia matatizo ya afya ya akili. Au wanashindwa kufahamu kuwa nani the best katika timu yao ambayo atasaidia. Kwa Onyango ataondoka. Ambaye ameondoka mwingine nani? Ni Morrison ambao ni kwani ni key player kuliko Simba. Kwa Simba Onyango ataondoka. Mimi nakwambia ataondoka. Na Kanouté na Mr. Putin naye ataondoka kwa sababu Simba wana matatizo. Kwanza wachezaji hawajalipwa mshahara, wachezaji hawajalipa usajili, wanataka pesa zao, wanajifichia wachezaji wanataka ni kondo walipe pesa zao. Kama hawana tuambie serikali wasaidie kuweza kulipa nini? Pesa.
2018, 2019, 2020, 2021 klabu ya Simba ilifanya makubwa sana kwenye michuano mikubwa. Hapa naizungumzia CAF Champions League na CAF Confederation Cup, huku kitasa chao Josh Onyango kikiwa ndio kitasa chenyewe ambaye hakuweza kuruhusu magoli mengi na takriban kwa kunukuu kwangu mimi aliruhusu magoli 8 tu katika misimu yote minne ya michuano hiyo mikubwa. Sasa Simba wanaenda katika michuano hii msimu huu pasipo Josh Onyango, pasipo kocha Zoran kumwamini Josh Onyango, kitu gani litaenda kumkuta jambo huko?
Jambo moja nataka tuweke clear ili mwananyewe waandishi mtusaidie. Simba ndani ya miaka mitatu minne ilifanya vizuri, ilifika hatua hiyo, si ndio? Pamoja na kufika huko, njia za Simba walipita njia nyepesi kuliko timu yoyote duniani kuingia hatua ya klabu bingwa, hatua ya makundi. Kwa mujibu wa sayansi, hatua ya kwanza Simba 2018 anamtoa mechi ya kwanza kama nakumbuka. Mechi ya kwanza alimtoa Platinum kabingwa, si ndio? Mechi ya pili Simba anaingia hatua makundi kumtoa nani timu ya Zambia, Nkana Devils goli 2-1 kule. Hapa anampiga goli 3-1 goli la Chama, si ndio? Jiulize, Nkana ilikuwa ni bora kuliko National ile ambayo Yanga ilishinda kumtoa 2015. Mwaka 2019 Simba katolewa hatua ya kwanza na Udisongo hapa kule bila bila, hapa 1-1. Anapiga la Sonyol goli la penalty, anapiga goli lingine ile Miquissone. Umenipata? 2020 Simba alifika hatua ya kabingwa. Hatua mechi ya kwanza akicheza na wale Plateau kule Chama goli 1-0, hapa Taifa, si ndio? Sare bila bila. Baadaye mechi ya pili Simba akaenda kukutana na nani? Hatua ya pili katika kabingwa kukutana nani? Na FC Platinum. Kule Chikwende goli 1-0, hapa Simba atoa goli 4-1, si ndio? Njia zilizopita hizo Simba hizo miaka hiyo minne, Simba ilipita njia rahisi kuliko Yanga ambayo ilipita miaka 2015 16 ambayo pita kabingwa ambao kwa kukutana National. Pamoja na uzoefu wao huo Simba kupita katika njia hizo pamoja na mchango huo wote, lakini Simba walifanya juhudi kubwa. Onyango alifanya juhudi kubwa sana kusaidia Simba kuliko timu, kuliko mchezaji wowote uliopita katika mashindano ya shirikisho. Onyango alisaidia Simba katika mashindano ambao kabingwa mwaka 2020. Kwa Onyango ndo alikuwa ni beki bora kuliko hata beki yoyote. Kwa mchango wa Onyango kwa macho ya kawaida mashabiki wa Simba waoni, viongozi wa Simba waoni, lakini ndo alikuwa ni uti wa mgongo katika msimu uliopita. Kwa Simba ya msimu huu bila Onyango, mimi nakwambia Simba msimu huu ndo itaruhusu magoli mengi kuliko Simba hata mwaka 2021 22 ambao msimu uliopita. Kwa sababu Onyango ndo alikuwa anafunika makosa mengi ya Inonga pamoja na kina Shabalala. Hao mashabiki wa Simba hawajui. Wao ulize tu katika msimu uliopita magoli mangapi ambayo yalipita katika nafasi ya Onyango? Magoli yalipita ni mawili tu, lakini Inonga magoli yake yamepita magoli 4. Je, kati ya Inonga pamoja na Onyango nani alikuwa the best defender? Kwa best defender maana yake alikuwa ni Onyango. Kwa hiyo ni matatizo. Na mimi tusaidieni nyinyi waandishi. Hem, pazeni sauti.
Onyango ana shida gani katika Simba? Au tayari? Au tayari? Au tayari? Kwa sababu nasikia sio tayari. Anachukua ndimu, anachukua limao, anachukua ndizi, anatema tema mate. Tayari nini kafanya kama ya Mkude? Kwa sababu Mkude itokee hivyo hivyo. Mkude baada ya kufanya tayari kwamba nani kule tayari, akaambiwa apeleke Muhimbili iwe tayari. Je, nauliza Inonga naye tayari? Kwa sababu nasikia bi mkubwa tayari, anachukua ndimu tayari, anachukua ndizi tayari, anatema mate. Au Onyango amefanya yake? Ndio maana afanya sababu ya kumuondosha. Kwa sababu unajua kuna vitu vingi. Hizi Simba na Yanga kuna mambo mengi sana nyuma ya pazia. Mimi nitafanya research. Au Onyango tayari alimuomba.
Kwa hiyo neno tayari.
Tayari nini? Kwa sababu alimuomba kizuri nini? Ndio haya yanatokea. Kwa sababu hata Morrison naye ilisikia ni hivyo hivyo alimuomba. Ikawa tayari, ikatokea barua. Vile hivyo, kwa hata Mkude naye nisikia tayari, ndio akafungua kipindi kile kama nakumbuka. Umeipata? Ni tayari tayari.
Kwa hiyo kila kitu tayari.
Itakuwa tayari. Itakuwa tayari. Itakuwa tayari. Usifanye masiala bwana.
Neno la mwisho basi la kuambia mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kwa ujumla.
Maanaambia mashabiki wa Simba, serikali sasa hivi imesema haitaki tena kuagiza Panado, Diclopa kwa ajili ya nchi hii. Maumivu ambayo mtapata nchi hii, tafuteni mwarobaini, tafuteni chloroquine muweze kumeza, kwa sababu timu yenu ni mbovu. Kama msimu uliopita, msimu uliopita mlikuwa mnatafuta salimia mnajichua tu mwanzo mwisho kwa ajili ya machungu. Msimu huu serikali imesema Diclopa ileti, Panado ileti. Maumivu hayo mtakufa nayo hivyo hivyo mzee baba. Wataka makaba tu watakufa na tai shingoni. Hawa Simba. Hawa Simba. Hawa Simba kama mwimba uani tu muda wote mimi naokota tu. Watakuja waje.
Na kwa mashabiki wa Yanga nao?
Tarehe 13 watakuja waje.
Mimi sijajua.
Mashabiki, mwambie mashabiki wa Yanga muda wa kutamba mzee baba. Huu unafanyaje? Unatamba mzee baba. Peta mbele ya watu. Nenda hata Ikulu. Yaani kama shabiki ya Yanga sasa hivi. Wewe nenda Ikulu, lala Ikulu pale mzee baba. Au una chochote kwa sababu si mwananchi. Kwa mujibu wa sensa hii, sisi Yanga sasa hivi mpaka sasa hivi tuko milioni 70. Kwa sababu sensa mwaka huu wamesema tunahesabu watu wananchi. Kwa maana yake wananchi umehesabiwa, maana yake wewe ni ya katika pale tuulizi mifugo, kama wewe ni simba, wewe ni mbuzi, wewe ni ng'ombe. Kwa mashabiki wote wa nchi wote wamesema wao nani? Wananchi. Kwa wote wananchi. La, nenda Ikulu lala, nenda daraja Mfugale pale lala. Hii ni nchi yako bwana, si mwananchi, si mwana Yanga. We tamba tu mzee baba, hii Yanga ya kutamba. Pila Sakopidia mzee baba, pila TBS.
Nataka nimalize na Elia hapa. Bwana, juzi kuna kitu kilitrend sana. Tulimuona Haji Sunday Manara alikopa wakati wanahesabiwa Harmonize pamoja na Kajala, alikopa amevaa kama jezi fulani hivi kama ulivaa yeye. Hem, tuambie kwanza hii jezi mbona inavaliwa na kila mtu?
Nataka kitu kimoja. Hii jezi nishakwambia, hii jezi inatengenezwa Katari Uturuki. Hii jezi haitengenezwi Kem Mbagala. Au andika leo kwa 2500, 2500 za leo leo za leo chini. Jezi inatengenezwa Katari mzee baba. Umenipata? Zinatengenezwa Katari na Uturuki hizi jezi. Umeelewa? Hazitengenezwi za Mbagala za KM. Hii jezi ni shilingi sasa hivi imefika shilingi 70,000. Jezi hii sio shilingi 25,000 kama za Simba. Jezi hii unatakiwa ufahamu. Ukivaa jezi hii kama una mchumba unapata mchumba. Jezi hii kama ukienda benki unavaa unaonyesha tunapewa mkopo. Jezi hii upanda daladala ni bure. Jezi hii ukienda hospitali ni bure. Kama unataka kuhesabiwa moja jezi hii mzee baba, unavaa hii mzee baba. Si umeelewa? Ramani unaonyesha uko wapi? Unaelewa? Tunaenda huko tunazurura, wachezaji timu kubwa iko hapa, shida ni nini? Tutagain nini? Lakini wanaenda kule. Si ndio nimepata? Hawa hawa kama unafahamu. Sio huyu huyu aliwaaminisha hao na Simba kuwa kocha kabla ligi kuu haijaisha mechi tatu atakuwepo Tanzania. Uongo kweli? Aliwaambia hivyo kocha mpaka ligi inaisha ajaja, wakasajili wachezaji. Baadaye kocha anambia hawa wachezaji mmesajili, hawa sio pendekezo langu, hawa wachezaji ni wabovu. Baadaye mashabiki wa Simba dama waambie sio, kwa nini tudanganya hivi na sasa hivi wanatuambia hivi? Wamekaa kimya. Timu inacheza vibaya, wanakaa kimya. Timu inapata matokeo mabaya, wanakaa kimya. Ikifika hatua sasa watu wanachukua ubingwa wataanza kulalamika. Umenipata? Kwa mashabiki wa Simba waambie viongozi wao, waachane na ule usonji. Hebu waambie CEO unatupoteza, Mo Dewji unatupoteza, ndugu yangu Chief Mangungu wa Msovelo unatupoteza. Twende katika njia direct ni tufanye hivi, hii timu iweze fanya kwenda vizuri zaidi. Simba inacheza vizuri, inacheza vibaya. Simba timu ambayo imepata matokeo kwa kucheza vibaya, na nyinyi mmesema waandishi ni Simba. Pamoja kupata matokeo mazuri, lakini sasa vibaya. Timu ambayo inapata matokeo mabaya nani? Ni Simba. Manake wana shida gani? Hebu watuambie wana shida gani? Umeelewa? Wana shida ya nini katika nchi hii? Mbona mashabiki wao wanadondoka huku mtaani? Ambulance inazagaa huku mtaani, wana shida gani? Mbona wanataka kuwa mashabiki wao kwa vitu ambavyo viko chini ya uwezo wa akili yao? Timu ikibaki pale Bunju ndio uwanja mbovu, ndio tusema hawana kambe pa kukaa, lakini ndio uwanja wao. Wakifanya training hawatapata mazoezi mazuri ya kutosha kuliko kwenda kuzurura huko.
Hayo maswali natakiwa mwambie sio hao. Lakini kwa sababu hao wako makini na wana usonji, hawezi kuhoji hivyo vitu. Sasa hivi nasikia lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu. Ikifika mwezi wa 12 hapo utakuja kuniambia hao.
Limekuwa gumzo sana, leta mzungu, leta mzungu.
Unajua kwa sababu gani? Yule mzungu maana yake asema lete mzungu, lete mzungu. Maana yake ni nini? Mzungu maana yake yule ni mbovu, ndio maana watu wanamdhihaki, si ndio? Na mashabiki wa Simba kwa sababu ya usonji wao pamoja na kumdhihaki kwao wanachukua kama ni si. Yaani mtu anasema lete mzungu, mpira kaeka hapa kuna kichwa kwa kuna meno, mtu anafurahia, si ndio? Mpira kwa kwenye mguu kwa kwenye ugoko wanafurahia. Na anasema lete mzungu, lete mzungu. Umenipata? Kwa hiyo maana yake ni changamoto ambacho mashabiki wa Simba nao. Mashabiki wa Simba, hebu tukubaliane hapa. Kagere na mzungu ni nani bora? Yaani Kagere na Mugalu nani bora? Yaani kwa akili ya kawaida tu, ambayo akili ya kuvalia nguo, acha darasani. Kagere, Mugalu na mzungu nani bora? Mugalu ni bora kuliko mzungu. Kagere ni bora kuliko mzungu kwa sababu hao wana usonji, wanaamua kuchukua ile maana kwenda nao. Yule mzungu maana yake amekuja kama mjumu uchumi, ni kama Vasco da Gama. Yule sio mchezaji, ni mtoto wa mjomba. Na mimi nakwambia akitoboa mwezi wa 12 na acha kushabikia mpira nchi hii.